Maisha ya Harrison yalizidi kuwa magumu sana. Shangazi yake Bi Zawadi alizidi kumpa kazi nzito, akimnyima muda wa kusoma. Lakini licha ya hali hiyo, ndoto ya Harrison haikuzimika. Siku moja aliporudi nyumbani baada ya kazi nyingi, alikuta nyumba ikiwa kimya kupita kawaida. Shangazi yake na mumeo walikuwa wameketi sebuleni, nyuso zao zilikuwa na huzuni kubwa. Harrison anaingia kwa mashaka na anamuuliza shangazi yake, "Shangazi, kuna nini?" Bi Zawadi kwa sauti ya huzuni na upole wa nadra akamwambia Harrison, "Shangazi yako mkubwa yule aliyekulea ulipokuwa mdogo amefariki dunia." Sauti ya mshangao wa Harrison na moyo wa kupasuka kwa uchungu ulitanda katika uso wa Harrison. Harrison alihisi dunia ilimzonga, alihisi dunia inamzomea. Shangazi mkubwa ndiye aliyewahi kumfanyia wema pekee alipokuwa mtoto mdogo. Alikuwa mtu wa mwisho ambaye angalau alionyesha upendo baada ya wazazi wake wote kufariki. Harrison alilia kwa uchungu sana, akaomba maombi makubwa mazito, maombi makali sana. Akasema, "E Mungu, kwa nini kila mtu ninayempenda unampoteza? Kwa nini Mungu? Kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu napita katika haya mambo yote magumu?" Kwa mara ya kwanza Hezron alihisi upweke wa kutisha. Alitamani kulia na kumkumbatia shangazi mkubwa wake kwa mara ya mwisho, lakini hakuwa na uwezo wa kurudisha muda nyuma. Siku chache baadaye, alipokuwa shule, Mwalimu Baraka alitangaza jambo ambalo lingebadilisha maisha ya Harrison milele. Mwalimu Baraka aliingia darasani kwa msisitizo wa furaha, akasema, "Wanafunzi, kuna nafasi ya ufadhili wa masomo kwa mwanafunzi atakayepata alama nzuri na za juu zaidi katika mtihani ujao, na ofa hiyo ni kwamba atasomeshwa bure hadi atakapomaliza sekondari." Kwa Harrison, habari hii ilikuwa kama mwanga angavu katika giza nene. Alijua kwamba hii ilikuwa fursa yake pekee ya kutoroka maisha ya mateso na kufanikisha ndoto yake. Harrison alijisemea kwa sauti ya matumaini, "Hii ni nafasi yangu, siwezi kuiacha ipotee. This is my opportunity." Lakini safari ya Harrison haikuwa rahisi. Alikuwa akinyimwa chakula kwa makusudi na shangazi yake ili asipate nguvu ya kusoma maskini. Harrison alilala njaa kwa siku kadhaa, lakini alikuwa hajawahi kukata tamaa. Aliamua kuenda shule bila kula, akijua kuwa njaa ni ndogo ukilinganisha na ndoto aliyokuwa nayo katika maisha yake. Siku ya mtihani ilipofika, Harrison alihisi tumbo lake likimuuma kwa njaa. Mikono yake ilikuwa ikitetemeka, lakini moyo wake ulikuwa na ari kubwa. Baada ya siku kadhaa za kusubiri matokeo yalitangazwa. Harrison alikuwa mwanafunzi wa kwanza kwa alama za juu zaidi. Sauti za shangwe kutoka kwa wanafunzi wakimshangilia Harrison zilisikika. Kwa mara ya kwanza maishani mwake, Harrison alihisi kama ndoto zake zilikuwa zinaanza kutimia, lakini hakuwa na uhakika shangazi yake atachukuliaje jambo hilo. Harrison alirudi nyumbani kwa furaha akiwa na ari ya kutaka kumsimulia shangazi yake kwamba amepata ofa ya kwenda kusomeshwa bure tena kwenye shule ya bweni. Bi Zawadi aliposikia tu hizo habari kutoka kwa Harrison, alimkaripia na kumsema Harrison vibaya. "Wewe mtoto usiye na shukurani, unafikiri utaondoka hapa hivi hivi? Hautaenda popote." Alimpiga kofi kali na Harrison alianguka chini, na Bi Zawadi alimkanyaga shingoni Harrison, huku Harrison akilia kwa uchungu sana, akiita, "Bi Zawadi unaniua, Bi Zawadi unaniua, Bi Zawadi unaniua, Bi Zawadi unaniua." Machungu yalitanda usoni kwa Harrison, ndipo Bi Zawadi aliamua kumwachia Harrison akiwa na garagara chini na kumtukana matusi, akamwambia, "Ondoka kwangu tena huko, uende huko ulikopata ufadhili wako, usirudi hapa tena." Sauti ya mlango ukifunguliwa ilisikika na mtu akiwa anabisha mlangoni. Oh, kumbe alikuwa ni Mwalimu Baraka ambaye ni mwalimu wa Harrison shuleni. Alikuja kwa ajili ya kumpatia Bi Zawadi taarifa njema za Harrison kuweza kupewa nafasi ya ufadhili wa masomo kwenda kwenye shule ya bweni. Bi Bi Zawadi, nimekuja kuzungumza kuhusu mustakabali wa Harrison. Bi Zawadi alijibu kwa hasira na kwa sauti kubwa, hapana, hana ruhusa ya kwenda. Bwana Baraka kwa msisitizo alimwambia Bi Zawadi, huu ni msaada mkubwa kwa mtoto huyu, atakuwa mtu wa maana katika jamii. Kwa mshangao mkubwa, baada ya mvutano wa muda mrefu, Bi Zawadi alikubali kwa shingo upande. Haya, nenda, lakini usipofanikiwa usirudi hapa nyumbani, Bi Zawadi alimwambia Harrison huku akiwa na macho ya dharau. Harrison aliondoka nyumbani akiwa na majeraha ya mwili na moyo, lakini pia akiwa na ndoto kubwa zaidi. Aliingia kwenye basi kuelekea shule ya bweni akijua kuwa huu ulikuwa mwanzo wa safari yake mpya. Je, atakutana na changamoto gani huko shuleni? Je, atayaweza maisha ya bweni? Je, aina gani ya marafiki ambao atawapata akiwa shuleni? Je, ataendelea kufanya vizuri katika masomo yake? Tafadhali usikose sehemu ya tatu ya simulizi hii inayokujia nami Mwalimu Ezekia Chavala. See you, subscribe, like and share my channel Chavala Media. Tafadhali kwa ajili ya burudani na simulizi zenye mafundisho mazuri ya kijamii. Asante sana kwa kunisikiliza, endelea kunifuatilia.